Guys, welcome back to my channel. Thank you for the support. Video I made just getting at least 50 views in a day. I'll appreciate because life is a journey and YouTube, hey, it's a whole journey or an adventure. I don't know what it is because this shit ain't easy. But guys, so leo nilikuwa nataka tuongelee hii kitu. Women who, I had a friend of mine. I think she's 30, 35, and she's complaining that she's not yet married. She has no kids. She feels like time inamwacha ama ina tick faster kwake, because for women, our clock is very, very that's unfair to us, right? But guys, let me ask you, or nataka niongee but nikirefer to her. So this lady anasema like, because I'm myself, I'm kwa hiyo age bracket and I have 5 kids. So anachukua ni kama it's a, nitasemaje, it's what do we say it? It's like a competition. It's like, guy, sasa ona wewe na mimi sija. Oh my God, let me just talk to you guys in reference to this girl's statement or this woman's statement. Number one, do you know there are women who are in marriages yet very lonely? Very lonely. Like, it's no joke. Ako lonely. Like, when you're saying maybe you are 90% lonely, at least 20%, 10% you have a boyfriend. Maybe who is not really doing the things you would like a boyfriend to do. You understand? But at least this person regards you as a girlfriend. Me, by the e channel, I just want to talk to women. I just feel like it's time us women empowered each other, remembered each other, prayed for each other, conquered everything for each other, and taking this path, because I've come to realize that men go through a lot. Yeah, but women, a lot is going on with them. So, do you know that there are women who are married but very single? Live alone, lonely. Very single. Married but single. Na huyu mwanamke amechoose kukua hivyo because ametry so hard for the partner to really understand what, you know, it's very bad when you are married to a person, then you want to teach them what marriage is. Na wewe uko learning process, pia unajaribu kushikanisha hizi ni mawich. But now you have to teach this person because even the bare minimum hajui. Si ati hajui, is just an ignorant person. Do you know there are women who are just trying to wake up, to nitasemaje? To wake up, okay, in another day and just make the same aje, make use of that day, because a lot happens in marriages. But me, I don't believe in another human being making my life hard, yet he is supposed to be the person who is going to make my life easy. Let sickness, no, sickness, financial instability, maybe parents-in-laws, external, not things that concern the two of us. You know? But marriages are squeezed. It's always one partner destroying the other one. And most of the time is the women being destroyed. I'm not saying the men are not being destroyed, but if kama kuna a man out there who wants to talk about how a woman destroyed their lives, feel free to comment. Uniambie, hey, Morah, mimi, hata mimi nilipitia hivi, but it's not only women that go through this, also men go through this. You understand? So I am telling you, don't be in a rush to get married. Don't be in a rush to get yourself into a commitment. Just ask yourself, are you committed to yourself? Are you mentally, are you strong? Ama utaingia kwa marriage, mtu akubebe akili na ibebeke. Because that is what most of us women are suffering in marriages. Umeenda kwa marriage, Sa just because of love, kisa na maana sasa wewe umekaa kwa nyumba umebebewa akili, akili inapigwa mpira huko na Messi, oh, mtu inarushwa na huko because you feel like I'm in love. Ask yourself, minus this love, what do I have? My sister, you better have money after love. When this love is done, you gotta have money. Hey, or you gotta go.
Oh! Ew!
Hey, because men, especially stable, financially stable men, tend to use their financial stability against you. They will start, ndasemaje, they'll start manipulating you because wanajua nikimwacha ana pa kuenda, sasa acha mimi nimkoroge, nimpake matope, nikimshatoka kumpaka matope nimrushe huku, because anajua where you gotta go, na nowhere, huna pa kuenda. Hata ukiwa na pa kuenda kwa wazazi wako, of course yes, but me, I don't approve with somebody leaving their husband's house and going to their parents. You gotta have your own backup plan. And it's never too late for you to have a backup plan. Just plan yourself and have kids that you can manage. Hey, have kids that you can manage. There are men out here who are giving you kids, giving you kids, wanakuzalisha, wanakuzalisha because, and that, in other words, wanakufunga. Ukiangalia watoto wako, unashindwa, sasa mimi na watoto 4 napeleka, mimi na watoto 3 napeleka, mimi watoto 6 napeleka. Wazae hawa watoto ukijua you are able to raise them. You are able to love them. You are able to be there for them. Because it's never about money alone. Raising kids as a whole broad spectrum to it. There's a lot. By spectrum, it means that kwa hii kulea watoto, kuna mental, kuna physical, kuna education wise, huh? Kuna kuwafunza for the future, just making them an all-round person. Sio si rahisi. So women, kuna women wako hapa nje, wako, sijui nitakwambia, wako very single. They cannot even talk to their husband what is eating them, what the problem is. She cannot run to her husband. She'd rather run to a friend or to a neighbor amkopeshe pesa atatue hii shida, manake bwanake ako absent kwa hiyo story. Si absent, hayuko, ako hapo kabisa, lakini hiyo story si yake. There are women who are even taking their kids to school. School fees, anajua rent inalipwa aje, anajua stima italipwa aje, maji italipwa aje. Sijui loan gani mlichukua mkafanya nini inalipwa aje. Mwanamume yuko tu hapo. Sasa wewe si single aje? Just how are you not single? You are very single. And you are not even searching. Wewe hata you are crushed. You can't even search. The men who have decided wewe hata kijiko usiwahi nunua. Ukae hivyo ndio siku yenye atakwambia out ni nje. Yawa. The only thing you can carry is your clothes because there's nothing that belongs to you in that house. You will think this man is trying to give you a good life. Hataki ustruggle kununua kitu. Yeye hataki ustruggle kutafuta pesa, thinking that he loves you. Like I told you the previous video, a man who doesn't allow you to go out there and know what life means, that man doesn't love you. And he doesn't even love your family. Love, si family penye umetoka, hawa watoto umezaa plus wewe, hawapendi because most of those men die with their money. Yeah, they die with their money. Si ati watabariwa na hata utajua akaunti yake ilikuwa nini ama haikukuwa nini. Hata ukicheza utalipa maloan hujui zilipelekwa wapi. My sisters, let us wake up. If you cannot love yourself, love your kids. If right now your mother tells you, nimegonjeka, Make sure you are not running to your husband for help. Just make sure you are a person who can help your parents the same way he can do it for his parents. Because hata kuja akwambie, okay, let me give you an example. Bibi yako na bwana yako, mamake akimpigia simu ni mgonjwa, wewe utasikia tu akiongea kwa simu akimwambia amepona, dawa gani, daktari alisema nini, hiyo hospitali haiko sawa, okay, tafuta ambulance impeleke hosi fulani. Hiyo hosi ni pesa ngapi? Nimetuma hapo, umeona? Aya, peleka afanyiwe hiyo blood work. Hizo ndo nasikia. My sister, when it comes to your turn, what you do? Baba nani, nimeambiwa mama yangu ako hospitali, sahii sina pesa. Sahii sina pesa. Pesa ni yake, hata kama unaiona hapo na amekwambia hana, hana. Hana, na hakuna kitu utamfanya bwana. Hakuna kitu utamfanya. Hana, hana hiyo pesa. But utasikia yule mama, utasikia akiambia mamake ama babake ama ndugu zake ama hata jirani. Oh, ukicheza hata neighbors watahelpiwa na sio utasaidiwa. Ukicheza sana. Eh? Men out there can assist everybody else. Everyone, everyone, even your maid in your house. That maid. But utasaidiwa wewe. Yaani wewe hata level yako si ya trash. You are beyond that. You are even worse than the ground that is the soil under his feet. You are good in working in the house, taking care of kids. Wewe ni kazi za sulubu ndio zako. Ndio maana nakwambiaje mama, kama unataka kujenga watu, jijenge. Manake pia we ni mtu. Ha. Ukipata mwanaume ako na mkokoteni, hakikisha ni hiyo hiyo mkokoteni atasukuma siku zote za maisha yake. Ama wazazi wake wamsaidia atoke kwa mkokoteni, ndugu zake, majirani, kila mtu alisaidia, wamsaidie tu atoke kwa hiyo mkokoteni. Ukipata tu bwana yako anaendesha, anasukuma hii nini inaitwa aje? Anajenga mjengo. Ile kitu unaweza msaidia nao ni ununue gloves na dust coat. But kujenga lazima ajenge for the rest of his life, or his people should help him out. Hey, it's only unfortunate that some mortals you get to understand them when you are older. You can't go back and correct your ass. Women, you can't go back and correct your ass. It's the same way unaendanga unapatanga an old woman and anakwambia all these things about marriage. It's not because alizifanya. It is because I'll get to learn a lesson. But I revisit life ama turn back the hands of time, alafu akuje aanze kufanya things a different way. But mamangu, kama umepata bwanako ni conductor, wacha tu agonge hiyo mabati ya gari. Agonge na agonge kabisa. Agonge kabisa. Mnunulie tu gloves. Na mkatie makucha na nini. Don't do much, because these people ain't gonna do much for you. They not much. They ain't gonna do shit for you. Hawatakufanyia kitu. Wewe unafikiri unajenga kwako? Yeye anangoja omoke ama amalizie nini? Ama amalizie roofing na mtu mwingine mwenye anajua kuweka makucha. Na we mwenyewe mwenye uling'ang'ana una makucha, unakaa ni kama mikono yako ndio inalimanga mashamba. Anyway guys, so women, don't rush to marriage. Marriage is a journey. Marriage is an institution not for the faint-hearted. Marriage is a place you go, you go. Marriage ni kama forest na ni giza kuu. Sasa tuseme marriage ama ndoa ni giza kuu. Ukiingia kwenye hicho giza hujui utakutana mnyama aina gani. Ile tu kitu tutasaidia watoto wetu sisi kama sasa wenye tumezaa wakati huu tunalea, ni upea watoto wako silaha watakaopigana nayo kwenye hii giza kinachoitwa ndoa. Na silaha zenyewe ni gani? Peleka mtoto wako wa kiuke shule.
Akimaliza shule hakikisha amepata kazi, kama ni mtu wa biashara, yani hakikisha msichana wako mentally ako sawa, financially ako sawa, na akienda kwa hii marriage, fight for your daughter. I am not saying you go there and show them how they're supposed to live, but if your daughter tells you my marriage is hectic, my marriage is not working, mama, come home, kuja nyumbani. You'd rather come home broken than come home in a coffin. Yes, and that's all I have for you guys today.